Bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo kembe nambari moko as always Mombasani. Bwana, kama huja ni follow kupitia bwana inaitwaga mitandao ya kwangu ya kijamii Tizo Media kila mahali, Tizo Media TikTok, Tizo Media YouTube ya kwangu Tizo Media. Mwanangu Cassim DK niko naye leo hapa, mwanangu ametoka kwa interview hapa Sauti House eh. Lakini leo pia unajua lazima apitie kwa Tizo Media hapa kidogo tupige story naye, sababu ndani kitambo tangu tuongee naye. Niongee naye wakati usiku wa wima ikianza mpaka ikaja kapigwa remix, hatujaonana mpaka leo tena tuko naye hapa ndani ya mjengo. Yeah, so mimi ningeomba tu bodyguard yake side. Eh? Jamaa ameendelea mpaka kuna bodyguard mzee. Eh? Inakuwaje Cassim?
Fiti sana.
Mambo nyama kabisa.
Mambo shega.
Maisha yanaenda.
Maisha yanasonga daily yani kuna vitu vipya Mungu anatupea. Yeah.
Toka usiku wa wima mpaka sasa so far so good music unaweza iongeleaje?
Music mimi yani siwezi niongelea sana vile. Kwa sababu bado pia niko kwenye ringi, ushaelewa? Lakini music mimi naweza kuongelea upande wangu kwa saa hii kwamba cheki music ni ipo na ni yani ni rahisi na pia ni ngumu ushanipata. Yeah.
Au sio bwana? Maybe kwa upande wa Cassim, sasa so far so good niseme tangu kwa music industry. Kitu gani ambacho kikubwa ambacho unajivunia wewe kama Cassim tangu kwa muziki?
Kitu ambacho najivunia saa hii, mimi najivunia mimi kwanza, mimi kama QACCIM DIKEI. Alafu najivunia jina langu ambalo ndo Cassim lenyewe, ushanipata QACCIM DIKEI. Alafu najivunia mimi kama mwandishi, kama song, kama mwimbaji, ushanipata. Yeah.
Bwana Cassim, siku hizi kuna bodyguard mzee.
Yeah, sielewa.
Kwani maisha yetu ya Mombasani yakoje mzee?
Maisha Mombasani. Mombasani fiti, lakini sasa unajua lazima ujiweke sawa.
Sasa.
Lazima uwe sawa, yeah.
Kwani ngoja, kuna watu walikuwa unahisi labda wanaku nini ndio maana ukabidi uchukue bodyguard ama ilikuwa?
Ona bro, Mungu anakulinda. Alafu Mungu kama pengine hujamuomba hawezi kukupa, ushanipata? Alafu Mungu mazee cheki kuna ile kwamba cheki yeye anakwambiaje? Usipojikinga siwezi kukinga. Kwa hivyo mpaka uanze na wewe ndo Mungu.
Sawa. Kuongeza familia kwenye timu yako ya inaitwa Demon Killer Gang Company.
Ndivyo kila kitu. Yeah.
Ina maana pato linaongezeka pia.
Pato pia linaongezeka. Maana kila siku sina fight.
Au sio bwana?
Yeah.
Mwanangu unaitwa nani kwa jina tujitambulishe?
Mi naitwa Haruni mdogo.
Au sio bwana? Wewe ndo bodyguard wa jamaa.
Namwangalia angalia kiasi.
Anakupa changamoto gani huyu jamaa?
Nipi changamoto yoyote.
Maana hakuwezi hivyo vyote. Bwana sasa ina noma mwanangu. Bwana sasa Cassim, so far nyuma kidogo hapo tulikuwa na maswali hapo nyuma. Tulikuwa na huo mjadala ambao unaulizwa na mwanangu Mgenge hapo. Akawa anakuambia kwamba kuhusiana na industry ya kwetu hapa. Kuna baadhi ya wasanii ambao unahisi kwamba labda hawaendi na huu wakati wa sasa. Ni wazuri yes. Na ukamtaja Nyota Ndogo pale, ukamtaja Shepherd, ukamtaja sijui nani, watu kama hao. Labda upewe nafasi yao watu kama unadhani vitu gani wanataka kurekebishwa wao wenyewe warekebishe nini?
Nipewe nafasi katika niongee nao.
Uongee nao watu kwa kamera pale. Wanafaa warekebishe nini? Kwa sababu ambao wafaa kuendelea na wakati wa sawa, wanafaa warekebishe nini?
Mimi sijasema kama fai katika industry sai. Lakini cheki kuna vitu ambavyo kidogo vinawakoroga. Ushaona? Ili vibe la sai liko tofauti na zamani. Zamani ulikuwa cheki unaweza ongea kwa sababu wasanii ulikuwa ni kidogo.
Naam.
Wasanii walikuwa kidogo, sasa wasanii ni wengi. Kwa hivyo ukifanya kitu kizuri basi usipokiboresha zaidi kesho kitabaki pale pale.
Naam.
Na utakuwa yani cheki daily uko pale pale. Sasa ni ile kwamba cheki kuna kitu fulani sawa ni wazuri, lakini sasa wamefanya kitu kizuri alafu hakiboreshi. Wakipiga next song haiko yani haina ubora zaidi ya ile ambayo ilikuwa pale nyuma.
Au sio bwana? Sawa, in terms of shows tukiangalia Cassim in terms of shows, kwanza sana kwa shows nyingi labda unakwama wapi?
Mimi sieti nakwama. Labda tuseme investors ndo wanakwama. Alafu mbali na hivyo mimi mwenyewe si ndio kuna venye nilijiwekea kwamba cheki. Sitaki kuenda kama venye wenzangu walikuwa wanaenda. Na sitaki basi nionekane niko kwenye show lakini si hakuna kipato lolote ile napata. Sitaki yani kufanya vitu ambazo pengine ni sawa watu waone kwamba napiga show lakini hamna la kitu.
Hamna dola.
Afadhali nipige show moja kwa mwaka lakini najua uhakika.
Au sio bwana?
Yeah.
Mfano kwa sasa na show ni kiasi gani cha hela mtu anafaa kuwa nacho mfano? Ile hata kama si ile exactly but ile approx.
Zaidi sasa tuseme mimi ile basi yameenda ovyo kabisa chini ya siwezi enda chini ya 50K.
Oh, 50,000 fresh.
Yeah. Yeah, siwezi yani imeshindikana chini ya 50K siendi.
Au sio?
Siendi popote.
Uko vizuri. Mbona sawa? Nadhani utakuwa ushaelewa vizuri. Tuje kidogo swali la wasanii wetu wa kike eneo la kwetu hapa.
Cassim ametokelezea, lakini sijamuona kufikiria hata kufanya collab na msanii wa kike hivi. Ni Cassim tu na Majiba tu ama Cassim yeye tu yeye. Ushafikia swala la collab la mtoto wa kike?
Mtoto wa kike mimi bado sijafikiria, sikufichi. Alafu ona nikizungumzia kufanya kazi na mtoto wa kike, mimi naona kama kuna challenge fulani. Mtoto wa kike wazee kimweza panga kitu. Yaani mimi naona tu yani sio eti basi na pengine naingilia sana. But yani mimi naona kuna ugumu fulani kufanya kazi na mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Unless kama mwenyewe pia anajijua na anajielewa afu anajitambua nini kitu kinafanya. Yeah, mimi huwa sipendi ile kwamba cheki tumpanga tufanye kitu fulani alafu cheki nimpite pite nyingi mara niambie kuna hivi hivi. Afadhali mtoto wa kiume cheki akiamka kitandani mwambie cheki leo kuna video shooting, ah tayari fresh tumaenda. Hakuna eti basi wewe ile kujipanga sijui oh sijui paka nitoke sijui paka nivae ushanipata. Kitu kama hiyo.
Pita pita. Sasa nini?
Yeah, sasa hiyo ni kitu ambayo kidogo. Lakini ikiwepo kama kuna msichana ambaye pengine anataka tufanye kazi, sawa, tunaweza fanya kazi, yeah.
Au sio bwana?
Lakini sijafikiria kwa sasa hivi. Bado.
Da. Sawa bwana. Bwana funga na tuko huku tukimalizia.
Tuko huku tumevuka mwaka na bashasha. Shida tuliacha mwaka jana full kujirusha. Wano ngoma ivinwe sire maringo mano tivenute kinu kirejere funga hando ridini. Bwana, it's your boy QACCIM DIKEI. Tuko huku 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 huku.
Au sio bwana?
Yo, tatizo wa leo, tizo wa leo, tizo Mbeya nambari moko.
Bwana gotea Mustache timu yako, au sio bwana? Unyama ni mwingi, Tizo Media, Tizo leo Kembe nambari moko tumemaliza.